Kumetokea nini hapa?
Kwani nyinyi hamjui kilichotokea?
Ndio maana tunakuuliza.
Oh, ndio hivyo. Eh, ongea basi. Kwani wewe jua watu wamekufa jamani, ni watu wa bei. Ah, bwana tayari imeenda hiyo.
Habari hii inatokea jijini Arusha katika kata ya Sokoni Wani, mtaa wa Paloti. Inaelezwa kwamba wananchi wenye hasira kali wamejichukulia sheria mkononi na kuchoma pikipiki mbili ikiwemo ya mtendaji wa mtaa na kuchoma nyaraka zilikopo ndani ya ofisi ya mtaa kwa kile kilichodaiwa kwamba ni hasira kutokana na sungusungu wa mtaa huo kuwaua kwa kuwapiga watu wawili waliozaniwa kwamba ni wahalifu katika mtaa wao.
Godson Simon.
Kumetokea nini hapo?
Ah, se mimi nasikia tu Mati ambaye alikuwa kiongozi hapa amemchoma, amemletea fedha ndugu yetu ambayo anaitwa Kasimu.
You are watching Global TV. Unatazama
Kasimu ambaye anaga shida na mtu yoyote. Yaani Kasimu anaga shida na mtu yoyote kabisa, wala hajamleteaga mtu yoyote makosa. Na kama uongozi wake unampa shida ya kuleta watu wengine kuwafanya kuwa makosa,
You are watching Global TV.
ase avulie uongozi wake na Mungu atafanya kitu kinachowezekana.
Unatazama Global TV.
Ye Mati ni nani?
Mati eti si ni kiongozi wa sungusungu, yaani kiongozi wa sungusungu ambacho hicho kitu hakifai kabisa.
Kwa hiyo amefanyaje hapa?
Ameleta fedhea ambayo haifai kabisa.
Ameua, amechoma, amefanyaje?
Ametuulia ndugu zetu
Ameua, ametulia ndugu, yaani ametulia ndugu yetu,
Amempiga au amefanyaje?
amempiga mpaka amefariki ndugu yetu kabisa.
Amempiga na nini?
Yaani ase, yaani ndio nasema kitu kizito, yaani ndio kitu kizito, amempiga na kitu kizito.
marungu nga.
Na hizo pikipiki hapo zinazoungua moto?
Ah, hizo pikipiki ase bora si kama sio sakatonge, atupe hata frame nini tukajue tunavyojiongeza atajiongezaje, kuliko ziende huko zote serikalini. Bora Mati aende huko serikalini kabisa, kiroho mbaya.
Hizo pikipiki imekuwaje zikachomwa moto?
Eh?
Pikipiki imekuwaje zikachomwa moto?
Mi sijui, mi nilikuwa zangu tu nimetulia zangu huko mitaa nyumbani, ila nimesikia tu kamanda wangu.
Yaani mimi katika kupita pita zangu misele mbili tatu nakuja hivi naambua jirani yako wamembakisha na kuna ndugu wake na patekista ambayo huyo ndugu wake ndo alikuwa wamechukua kizuri cha mtu sijui nini.
You are watching Global TV. Unatazama Global TV.
Nikamwambia shida sana nini, mbona Kasimu haibaki kitu wa mtu? Wakaniambia Kasimu kauliwa na ndugu wake na patekista. Sasa sijui ni kaka yake sijui ni mdogo wake, lakini ni mzee mzee. Ameuliwa kama mgombani kule sijui maeneo ya Paroti kwa huko uwanjani. Ndio amembakishia hapo jamaa. Lakini Kasimu yeye haibaki kitu wa mtu. Huyu ndugu wake patekista nasikia alikuwa ni mlinzi.
You are watching Global TV.
Hivyo tu.
Kwa hiyo ilikuwa majira ya saa ngapi na nini?
Unatazama Global TV.
Mimi katika kupilika pilika zangu nilipotoka jobu, nimetoka kwenye muda saa 12. Ndio nakuja hapa kitaa. Mtaani kwetu ni hapo Miembeni kwa juu, Jenero kwa hapa. Nafika pale mwana Kasimu na yeye na sisi ni majirani. Ndio napata taarifa za msiba. Lakini kuhusu kuuawa sijui ni saa ngapi alikamatwa, wakamleta kituoni hapa.
You are watching Global TV. Unatazama Global.
Unajua kuna saa tunaweza kusema hivi vituo hivi vidogo vidogo, unaweza kusema labda ni vituo vya usalama sana, lakini sio salama sana. Watu wengine wanaweza kufanya unaweza kulazimishiwa kitu ambacho sivyo.
Kwa hiyo hapo wameuawa vijana wangapi?
Sio vijana wale ni kuna mzee alafu kuna dingi, maana ile nikaa dingi yangu tu, tuseme nikaa dingi yangu ile. Yule so hamna kijana pale, maana kijana ni sisi hapa.
You are watching Global TV.
Kwa hiyo katika hao wawili wote ni wana tabia hiyo ya uwiziwizi au ni mmoja kati yao?
Pale kwenye tabia ya wizi aloiba nasikia, lakini sijaona. Nasikia kuna huyu mzee aliouliwa alichukua sijui nini za gypsum akaja akamuunganisha Kasimu. Navyosikia lakini sijui.
Na kwamba alivyokamatwa akamtaja Kasimu.
Akasema nimempa akauza, lakini hatujui sisi.
Kwa hiyo kilichochomwa hapa leo ni nini?
Zimechomwa pikipiki mbili, moja nasikia ni ya mwenyekiti, wengine sijui imetolewa huko Ndinda.
Kwenye ofisi.
Huko Ndichi huko.
Na ofisi pia imechomwa moto au?
Ah, ofisi haijachoma moto. Maana ofisi ingechoma moto mpaka au mazagazaga au matirio na metolewa huko au mameza meza Na mazaga mengine Ya ofisi ndio wakapigwa kiberiti.
ya ofisi. Kwa hao wawili wameuawa na wananchi au na migambo?
So mgambo au ni sungusungu
You are watching Global TV.
Ndio wamewapiga, waliwachoma moto ilikuwaje?
Wamewapiga.
Wamewapigia ndani ofisini au ilikuwaje?
Mmoja kapigiwa nasikia hapa ofisini.
Akafa.
Mwana mimi sijaona, mwana si sijaona. Yaliongelewa yani. Mmoja kapigiwa ofisini, labda kuna watu wanaweza kukutana na wameona lakini wanaogopa kuongea. Lakini yaliongelewa ndo nayaongea. Mmoja kapigiwa ofisini, mmoja kapigiwa kule uwanjani kauliwa, ndo kapelekwa kwenye ile pira pale juu. Si ndio? Yule mzee. Alafu Kasimu wakamuulia hapo ofisini.
Na walikamatwa na nani na wamepigwa na nani hadi kufariki?
Wamepigwa na sungusungu.
Waliwapigia wakati
Polisi jamii wakiongozwa na huyo nani Mati.
Sasa yaani waliwakuta wakiwa wanaiba au walishawakamata?
Yaani ni ile kuambiwa tu kwamba fulani ameiba na fulani.
Kwa wananchi nyinyi mmechukua hatua gani baada ya wao kuuawa?
Yaani wananchi mpaka sasa hivi ndio maana umeona wamerundikana hapa. Hao jamaa baada ya kufanya tukio waliondoka. Sisi kwa yaani kama huyu hapa tumekuta mwili tu. Hatujakuta hao sungusungu wala huyo Mati. Tumekuta mwili huko ndani ofisini. Huyo mwingine ndo sasa hivi tumeenda kumchukua kule maporini kule. Lakini wenyewe hawaonekani. Kwa hiyo sisi tunaachia serikali itafanyaje? Itajua.
Na hao polisi jamii nyinyi ndio mliwachagua walinde au wametokana na nani?
Polisi jamii. Polisi jamii hao naona wanateuliwaga, wanajiteuaga wenyewe. Yaani ule mkuu wa sungusungu huyo Mati ndo anachaguaga viongozi, yaani anaajiri.
Na katika hili mnahisi kwamba kuna katika hili mnahisi hawa marehemu walionewa sio wahalifu ama
Walionewa, yani wameonewa kabisa, kwa maana hawanaga tabia ya udokozi. Waizi wapo wanajulikana, waizi huku mitaani wanaenda kuchukua watu ambao wanafanya nani shughuli zao. Kwa mfano kama huyo wa kule chini anafanya shughuli za matofali, Kasimu anapiga mbishe zake tu ndogo ndogo za mtaani, yani mbishe zake ndogo ndogo za kitaa, tunamjua, hajawahi dokoaga cha mtu. Yule mzee analindaga kule migombani, yule mzee wala anaga hiyo tabia, analindaga pale kwenye ile kiwanja nani ya paloti pale, anaga tabia za uwizi.
Kwa hiyo katika hawa ni nani, yani kilitokea nini hadi watu wakachoma pikipiki, ofisi na nini?
Yaani pikipiki iko hivi, pikipiki na hivi vitu vya ofisini hapa ni wananchi wenye hasira kali, kwa maana wamechoka na hii ofisi hapa kwamba watu kila siku wanaonewa, wanapigwa, wanafanyaje, hawatendewi haki. Kwa watu ndo wakasema yani wasione hata kitu moja hapo. Bora hey, huko ndani kulikuwa kuna marungu, utafikia ni ng'ombe zinapigwa. Marungu yamejaa huko ndani, kila kitu. Kwa hiyo watu ndo maana wameamua kuchukua nani sheria zao, wakaamua wachukue zile pikipiki, sio pikipiki tu, viti nini, kila kitu kilichoko kule kinachohusika na wenyewe.
Wamekichoma. Wito wako kwa serikali ni ifanye nini?
Wanatakiwa waangalie hili swala kwa kina, kwa maana ni watu wawili kwa leo, yani wamepotea watu wawili kwa mkupu mmoja. Kwa hiyo wanatakiwa waangalie hili swala kwa kina kwamba watu wanapotea, yani watu wanatokomezwa tu, kwa maana watu wako kazini wanafanya shughuli, wanaambiwa ni waizi. Waizi wapo wakamatwe. Alafu tunakuja tunadaiwa hela za sungusungu wakati hamna kitu anafanya. Sisi tunaweza tukasema wenyewe ndo waizi. Wenyewe ndo waizi. Sisi hatujui, yani sungusungu si Waliouliwa ni huyu chini hapa Kasimu, huyu mwingine huyu mzee sijamjua jina lake, lakini tunamuonaga tu pale hivi.
hao waliouliwa.
Mimi naitwa Aisha. Kweli kitendo wanachokifanya sio kizuri. Tabia ya kupiga watu ni tabia walioizoea, sio ndo wameanza leo. Wakimshika kijana yoyote, wakimwingiza hapo ofisini ni kipigo na kulipishwa hela zisizokuwa na maana. Unaambiwa unalazimishwa, yani wanafanya kushurutishwa. Kubali. Ukisema si kweli unapigwa, ukikubali ndo wanakupeleka polisi, lakini ukikataa wanaendelea hatimaye ndo wamesababisha mauti ya watu wawili.
Polisi jamii ni lazima polisi wawepo. Bila polisi wanaitwa sungusungu. Hawa ni polisi jamii au ni sungusungu?
Ni sungusungu wakiongozwa na huyo Mati.
Hatujui.
Huyo mkuu wao ndo anaitwa Mati, ndio mwenye kikosi. Kweli wakikukuta wanakupiga. Hawanaga msalia mtume na mapanga na kukusachi, ndo tabia zao. Kwa hiyo hata hivyo kufanya, naomba serikali ilifanyie kazi.
Sungusungu anatembea na mapanga.
Serikali ifanyie kazi kwa sababu unajua serikali itendee hawa maiti haki zao kwa sababu wameonewa. Kama huyo Kasimu sio mwizi. Kasimu ana nyumba mpaka za wapangaji. Kasimu anasukuma mkokoteni kwa wana mashine ya matofali. Kasimu hana tabia hiyo. Akisema Kasimu, mimi Kasimu namfahamu kina, hana tabia ya udokozi wala hanaga tabia hizo. Ndio leo nimesikia. Kwanza nimeshangaza sana.
Na leo ilikuwaje hadi ikatokea?
Mimi nilipita hapa majira ya saa 10 kasoro robo, nikawa nasikia kelele, nilikuwa napita zangu na bajaji, nikasema ni tabia akasema liwa, nikasema wanampigaje mtu mpaka wanamuua? Kama angekuwa ni mwizi, mbona sheria zipo, singempeleka polisi? Ndio hicho nilichoongea, ndio nikaja kuendelea kuangalia. Kipindi hicho nilipopita walikuwa hawajatoa pikipiki, nikakuta pikipiki zimewashwa moto hapo. Wananchi wenye hasira kali kutokana na jinsi wanavyoonewa, ndio maana wamechoka.
Viongozi wanawasaidia.
Hawatendei haki wananchi wao, ndio maana mpaka
Hapa kuna diwani, kuna mwenyekiti wa mtaa.
mwenyekiti mwenyewe akai ofisini kwake, ni huyo Mati ndo anakuwa ofisini. Kwa hiyo ofisi inajiendesha, Mati ndo anaendesha ofisi. Kwa hiyo ni tabia zao, wamezoea kupiga watu, sio mwanzo wala mwisho. Kama serikali ipo itetea hawa watu.
Kwa majina.
Kwa jina anaitwa Elia Everest.
Haya, uko live.
Bwana, hii hapa mtaa tunataka hivi uongozi. Tunataka tumchague mtu wetu wenyewe tuliomchagua, tunaona hatufaa tuongoze kwenye huu mtaa. Sasa tunaletewa mwenyekiti, tunaambiwa huyu ndio mwenyekiti wenu, unajua hata wananchi wake. Unaenda kwake unamwambia njoo na barua utambulisho wa balozi wako. Hiyo inatokea wapi? Haya, mtu anaacha ofisi, anamwachia mtu. Haya, mwenyekiti angekubwa hapa leo si angezuia mtu asife. Hayupo. Mtu anapigwa hapa, mwenyekiti angekubwa angesema jamani kipigo imetosha, kama vipi mtu apelekwe polisi. Leo mtu anakuja anapigwa mpaka anakufa. Ni mbaya. Ni mbaya.
Angalia huku mbele. Kwa hiyo wafanyaje sasa hawa?
Unatazama Global.
Alifanya matukio. Asiye kwanza iko hivi, hii serikali ili jambo la kuhusu mtaa lilishafikishwa. Hata Mama Samia analijua hili jambo. Lilishafika serikalini, wakatuma tena mkutano uje ufanyike hapa kijulikane nini kimetokea mpaka wananchi hawana maelewano. Kikaongelewa, kikaongelewa, mwisho wa siku kikanyamaza, kikaishia kimya kimya. Hatujajua nini mwafaka ulipatikanaje. Lakini iliongelewa, oh, hiyo ofisi mbona mwenyekiti jamani akae ofisini, mbona viongozi hawaeleweki, mbona ulinzi shirikishi sio nini? Lakini mwisho wa siku ikaisha kimya kimya.
Kwa ni mbaya.
Hatukupata mwafaka wowote mpaka leo, mpaka mtu amekufa. Kama ilichukuliwaga hatua leo watu asingekufa hapa. Kama ilichukuliwa hatua ile kipindi. Sio alikuja viongozi Mrisho Gambo si alikuja.
Unatazama.
Lakini cha ajabu hamna kilicho.
Mtu wewe umefurahiwa.
Asiye jomba.
Aise brother atafurahiaje?
Mjomba ni vipi tena asiye? Watu tuna machungwa alafu tena unauliza maswali gani asiye? Unataka tukubebe nini juu juu.
Hapa ni ndio
Oh jamani, tunaomba uongozi mpya.
pale nyumbani.
Tunaomba uongozi mpya. Kisha tunaomba uongozi mpya.
Njoo mwanangu.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha mwonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speaker za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.